Yes, inakuwaje watu wangu wanafamilia wa Bongo News? Naamini kila mtu anaendelea vyema na mishe zake za kila siku na kuhakikisha anapata kile anachokitafuta. Sasa leo tumekusogezea tathmini nzima ya tour ya OnlyOneKing ambayo inaelekea kufikia ukingoni huko USA, nikimaanisha United States of America, au kwa Waswahili wenzangu unaweza kusema Marekani. Nikukumbushe tu kuwa OnlyOneKing US Tour ni tour ya kimuziki aliyoifanya msanii nguli wa muziki wa Bongo Flava anayejulikana kwa jina la Ali Saleh Kiba aka Ali Kiba au King Kiba huko USA. Alikiba alianza show za OnlyOneKing US Tour huko nchini Marekani kuanzia mwezi Novemba mwaka huu. Tour hiyo ilitarajiwa kuanza mwezi Septemba mwaka huu kulingana na posti ya Alikiba kwenye ukurasa wake wa Instagram ya tarehe 30 Juni mwaka huu ikisema, "Let the international OnlyOneKing tours begin and my first tour will be in USA. It's been 4 years since I was in the United States. I connect with my fans. I would like to officially announce I'll be starting my US tour this September. Can't wait to party with you all my dearest fans. Tour dates will be announced soon. Be ready to party and be entertained. #KingKiba live in USA, #OnlyOneKing US Tour, #KingKiba." Sasa za ndani ndani ni kwamba inawezekana mtu mzima Diamond Platnumz amekubali tour hiyo ya OnlyOneKing na kuifagilia kutokana na jinsi ambavyo Alikiba ameonekana kujaza kumbi mbalimbali za starehe katika show zake huko USA, kutokana na jinsi Alikiba alivyojaza mashabiki wengi katika kila mji aliotembelea huko United States of America USA. Ila hawezi kusema hadharani, pengine kutokana na wawili hawa kuonekana kuwa mafahali wawili kwenye muziki wa Bongo Flava, hivyo ni vigumu mmoja wao kujitokeza hadharani na kumfagilia mwenzake. Tafadhali kama bado hujasubscribe channel yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification mara tutakapopandisha taarifa mpya. Nikutakia wakati mwema mtazamaji wa Bongo News.